Clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Hata mimi niko sawa, nashukuru Mungu amenilinda, amenipea afya njema, na ndio maana mnaona tunang'ang'ana kila siku kuwafanyia kazi popote mahali mlipo. Leo ukiangalia vizuri, nimerudi tena kwa project ambayo nilifanyanga 2015. Nimerudi tena kukuja kuweka gutters ambayo ni ya metro, gutters ambayo ni ya metro, gutters ambayo ni ya plastic, gutters ambayo ukiweka pale kwa nyumba yako vizuri, nyumba yako inapata kutoka vizuri na bado unatega maji, maji yote inaenda pale kwenye tank na mambo inakuwa sawa sawa kabisa. Kwa hivyo clients wangu, ukiangalia nyumba vizuri venye tumeweka hizo gutters, gutters imeingia vizuri. Ukiangalia bado roof tulifanyia kitambo sana na bado ime maintain pale ikiwa bado iko sawa kabisa. Sasa wale watu ambao wanataka tu roof simple, wale watu ambao wanahitaji roof simple ndio hii sasa. Hii sasa ndio tunasema ile roof ambayo ni simple, ile ambayo haina mambo mengi, haina gharama mingi. Hiyo sasa ndio ile roof simple ambao tunawekanga pale. Kwa hivyo ukihitaji kuwekewa roof simple, tunaweka design kama hiyo, ama tunategemea kulingana na nyumba yako venye iko pale, tunakuundia kitu inakuwa moto kabisa. Lakini leo nimekuja kuweka gutters. Sasa nataka niwaoneshe gutters venye tunawekanga juu unajua kuna watu ambao wanawekewa gutters, ile gutters unawekewa lakini inaanza kumwaga maji, unashindwa hizi gutters niliweka ya nini? Unakuta gutters zako pale zinaanza kumwaga maji na gutters iko na njia ya kuweka. Ukiangalia vizuri kama hangers, nataka mkuje tu mkaribie muone hangers venye tuliweka. Hangers ni hizi clips ambazo zimeshikilia hizo ngata zetu pale, hizo ambao unaona zimekaribiana vizuri. Uzuri ya hizo hangers pale zikikaribiana, inasaidia ile ngata inaweza kubeba ile maji vizuri. Ikishashikilia tu ile ngata vizuri, inabeba hiyo uzito ya hiyo maji, hiyo maji yote inaenda pale kwa tank. Lakini ikiwa hizo hangers ziko mbalimbali, unakuta ile maji inaweza ile ngata inaanza kuanguka, hiyo maji yote inaanza kumwagika chini pale. Ndio maana pale unaona hizo ngata yangu nimeweka hanga vizuri sana, zimekaribiana vizuri, ndio hiyo maji ipate kwenda wapi? Pale kwa tank. Kwa hivyo clients wangu, nataka niwaoneshe hiyo dropper, eh? Hiyo dropper venye tumeweka juu kuna wakati saa zingine unakutanga hizi miti zimeweka pale uchafu pale kwa ngata. Kuna ile njia ya kuzuia hiyo uchafu isiende pale kwa tank. Kama kwa mfano, kuja tuone. Okay, ukiangalia hii ndio dropper yetu ya kudrop maji. Maji yetu ya pale kwa ngata inakuja inaingia kwa hii pipe. Lakini tunaonanga kabla hiyo maji ijafika kwa tank, kama mvua tuseme kwa mfano imekaa sana, kama mvua ijanyesha, unakuta sasa kuna majani zimeingia pale kwa ngata ama kuna vumbi. Sasa tunaonanga kabla hiyo maji yako ijaenda pale kwa tank, kitu ya kwanza kuna dropper ya kumwaga ile maji yote chafu. Kwa mfano unaona hii inafunguliwa tu namna hiyo, hii uchafu yote, kama kuna uchafu ilikuwa pale juu, hiyo mvua ya kwanza inamwagika chini. Namba 2, hiyo sasa, hiyo uchafu yote ikitoka, unakuja unafunika hapa vizuri. Ukishafunika hapa, hii maji yote inaenda kwa tank. Sasa maji safi inaenda pale kwa tank, na pale nilisema ngata yetu lazima umake sure umeweka dropper mingi kama nyumba yako pale ni kubwa, ndio ipate ile maji kwenda yote kwa tank. Juu ukiweka dropper moja kwa mfano kama hii kwa nyumba yote, unakuta hiyo maji yote ifiki kwa tank juu inajaa pale kwa ngata, inaanza kumwagika. Lakini ukiweka dropper mingi inasaidia ile maji inaenda kwa tank. Kama ukiangalia side ingine, kuna dropper ingine ambayo tuko nayo pande hii, the same same tu na ile hivyo tu, bado iko na mahali ya kumwaga uchafu. Kama uchafu imejaa pale, unafungua hapo, hiyo uchafu yote inaenda chini na gata yako ina maintain ikiwa sawa, maji yako unapata maji safi na gata yako tumekutegea vizuri. Angalia hiyo kitu hangers tumeisupport vizuri, hakuna siku utasema pale ati ngata zangu zinamwaga maji. Gata zako pale zina maintain ikiwa sawa sawa. Kwa hivyo clients wetu, nataka niwapeleke polepole muone venye tunafanya kazi. Ukiangalia hiyo pipe yenye imetoka pande ile, pipe yake imepita huku chini, imepita huku chini, hii ikakuja ikakutana na hii, kuna T imekutanisha hapa, hiyo maji ikaenda pale kwa tank. Nataka niwaoneshe Kwa tank maji imeenda namna gani. Juu tanki yetu iko juu. Na najua kuna mtu atauliza, bwana, tanki iko juu na nyumba iko juu, si inafaa kuwa ati tanki iko chini? Si lazima. Kitu ya kwanza, bora maintain ujue hii level ya nyumba iko juu na tanki hata ikiwa chini na 2 inches ama 5 inches, bado maji itaenda wapi? Kwenye tank pale. Kwa hivyo tusonge pale, twende pale muone hiyo tank venye tumepeleka maji. Kujeni. Okay, ukiangalia hapa hii sasa, ile maji yetu yote, maji ya side ingine ndio hii na maji ya pande ingine ya nyumba ndio hii. Maji yote inakutania hapa, yote inapanda inaenda kwenye tank pale juu. Hiyo dropper inaingisha maji pale, hiyo pipe yote, hiyo maji yote inaingia hapa yote. Hata hii tank by the way ni kidogo, lakini wamesema wataongeza tank ingine kubwa. Hii nyumba hata by the way, hata ikiwa uko na 20,000 liters hii maji inajaa na siku 2 peke yake. Kwa hivyo hata ukijenga 40,000 liters, 50,000 liters, hiyo maji juu tumeitega vizuri, hiyo maji yote inaenda wapi? Kwa tank. Na maji hakuna siku utasema ati sina maji. By the way, kuna watu wategi maji na maji ya mabati ni mingi sana. Maji ya mabati ni mingi sana ukitegewa na ule mtu ambayo anaelewa kenye anafanya. Na msisahau pale niliwaambia, ukitaka fundi mzuri nitafute pale kwa YouTube, najulikana kama Musa the King of Roofing. Make sure umesubscribe my YouTube channel. Pale TikTok ni Musa the King of Roofing, pale FB ni Musa the King of Roofing, pale Instagram ni Musa the King of Roofing. Pale nilisema kazi yangu ni Android, kazi yangu ni popote mahali ulipo, lazima tuwafikie, tuwafanyie kazi mzuri. Na mimi nilisema sichagui kazi, hata kazi kama ni kidogo ama ikuwe kubwa ama ikuwe medium, tunafanya kazi. Na pale tulisema kazi yetu pale ni countrywide. Tusonge mbele pamoja, tuingie pale ndani. Tuliwaambia pale kwa ile nyumba tulifanya gypsum, tumeitengeneza gypsum ingine smart sana hapo kwa dining, hapo kwa sitting room. Tusonge pale, tuingie pale ndani muone venye tunafanya kazi mzuri. Na kazi yangu pale nilisema kazi sibahatishe, kazi nilisema sibahatishi, simkuje muone. Haya, sasa tuko kwa balcony, mahali entrance, mahali ya kuingilia. Ukiangalia gypsum ambayo tuliweka tu kitu simple, kitu ambayo ina mambo mengi. Tulitengeneza tu kitu na tukaweka koni zetu mzuri. Ukiangalia koni zetu pale ni white. Kitu white ndio tunasema pale, kitu ambayo yote ni white, ujue mtu ni safi. Ukiangalia kazi yetu ni kazi nzuri pale, tulisema kazi yetu pale ni gypsum pamoja na roofing. Sasa nataka niwaingishe pale ndani kwa sitting room muone ile kitu ambayo tulitengeneza pale ni kitu tu simple, haina mambo mengi. Karibuni sana watu wangu. Sasa ukiangalia design ambayo tulitengeneza ya sitting room ni kitu tu simple ambayo ina mambo mengi. Najua saa zingine unakuta mtu anatengeneza vitu mingi pale kwa sitting room, anaweka vitu mingi, lakini hapa tulisema hakuna kutengeneza mambo mingi, unaweka tu kitu simple ambayo unaona venye imetoa hiyo kitu smart. Angalieni hiyo snake lights, kuna snake light ambazo ziko hapo ndani, kuna downlighters, kuna chandaria, kitu smart tu simple but ni kitu unique. Watu wetu pale tunasema kazi yetu pale ni roofing, gypsum, na bado tunawawekea gutters, na kazi yetu pale ni kazi nzuri, kazi ambayo yani hata we mwenyewe unajionea. Angalia kitu smart, kitu unique. Ukikuja pale kwa dining kuna design yake tu simple, haina mambo mengi. Iko sawa. Haya, ukiangalia hapo ni kwa dining tumeweka tu ka design tu simple, iko tofauti na ile ya sitting room. Juu unajua huwezi fananisha ati design zote, ati ufananishe design ya sitting urudi ulete kwa dining, lazima umaintain. Yaani ukue sitting room iko na design yake, hapa kwa dining iko na design yake, kwa master bedrooms iko na design yake, yani kila mahali na design yake, Kwa hivyo clients wetu wa diaspora, clients wetu wa Kenya, tupeni kazi. Kazi yetu pale tulisema kazi yetu ni countrywide. Popote mahali ulipo unahitaji kufanyiwa either gypsum ama roofing, unahitaji kufanyiwa fittings za nyumba pale wardrobes, tuko tayari tuwafanyie kazi. Na pale tulisema popote ulipo lazima tuwafikie, tuwafanyie kazi mzuri kama hii ambayo mnaona. Kwa hivyo clients wetu tupeni kazi, tuwafanyie kazi anytime, hata kama ni saa 8 ya usiku, nipigie simu kwa ile namba yangu ya 0797 327 257. I'm Musa the King of Roofing. Kila wakati nakuambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye, tuonane tena kwa hiyo next video, tukiwachukulia video za kazi yetu venye tunafanya kazi kila siku. Ndio maana nawaambia muzidi kutufuatilia. Kama huja subscribe, kimbia hapo kwa YouTube najulikana kama Musa the King of Roofing. Pale TikTok ni Musa the King of Roofing, pale FB ni Musa the King of Roofing, pale Instagram ni Musa the King of Roofing. Mtaona kazi yetu yote hapo tunawapostia, mnaona kazi yetu si kazi ya kubahatisha. Kwa hivyo kila wakati nawaambia mtufuatilie, muone kazi yenye tunafanya si kazi ya kubahatisha. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kama ni jioni, uwe na jioni njema. Kama ni asubuhi, ushinde poa. Kama ni mchana, ushinde na baraka za Mwenyezi Mungu. Bye bye.